Na mtazamaji, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameanza kuweza kuchambua kuhusiana na ukimya wa rais wa zamani, namzungumzia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba mbona rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameamua kunyamaza na hajaweza kuzungumzia swala lolote kuhusiana na mazungumzo ambayo inaendelea baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye ndiye mwenyekiti wa baraza kuu la muungano wa Azimio la Umoja, lakini hajaweza kuweza kuzungumzia mazungumzo baina ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana mara ya mwisho ikiwa ni Julai tarehe 24 ambapo aliweza kufunguka na kuweza kuzungumzia wale ambao walikuwa wanaandama familia yake, ambapo aliweza kuonekana maeneo ya Karen akisema kwamba kuna uwezekano kwamba serikali ya Rais William Ruto ilikuwa inaandama familia yake. Kutoka siku hiyo, rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta hajaonekana tena kuweza kuzungumza kwama kuweza kutoa taarifa zake kwa vyombo vya habari, na pia wanasema kwamba rais huyo hajaweza kuzungumzia mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ambapo tulikuwa tunahitaji ama tulikuwa tunatarajia kwamba huenda Uhuru angeweza kuzungumzia mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, lakini hilo hajaweza kuzungumza. Ikumbuke kwamba mara ya mwisho Uhuru akizungumza alisema kwamba lengo lake ni kwamba ni kuweza kulinda familia yake, na akisema kwamba atajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba familia yake haiwezi kutatizwa na mtu yoyote. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda kunyamaza kwa Uhuru Kenyatta kunaweza kutatiza serikali ya rais wa sasa William Samoei Ruto na pia upande wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Je, unafikiria kwamba kunyamaza kwa Uhuru kunaweza kutatiza shughuli za taifa hapa nchini Kenya?